Waswahili wanasema usiku wa deni haukawii kukucha, na sisi Waswahili tunakwambia usiku wa mvuje, hatimaye siku imewadia. Leo ni Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2020 2025. Langu jina niite Ali Kumbuka, balozi wa Waswahili wote nchini Tanzania. Mwanaume minanali, natembea na riziki yangu chini ya unyayo. Leo niko hapa ndani ya Lela Bar Kigamboni, Waswahili wote tuko hapa na wanasema hakuna jambo lisilokuwa na mwenyewe. Leo nipo na mama shughuli Amina Vikoba, mwanamke mwenye nyama nyama zake. Mtikisa kidogo akuone mama shughuli. Mama shughuli. Mama shughuli kadabuko vipi? Mambo vipi?
Mambo poa jamani.
Kwanza nikupe hongera maana sio kwa umati ulivyoitika, una watu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hilo.
Sasa unawaambiaje wana Kigamboni ambao wamekuamini na wamefika hapa, na yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anajishauri niende au nisiende, unamwambia nini?
Naomba aje, mvua imekata na kuna watu wamesema hata kama mvua ikinyesha tutacheza na tope. Mimi mwenyewe na tope hapa.
Na kuona mama shughuli.
Kama kawaida. Tutacheza na tope leo, lakini leo jambo letu lazima tulilolipanga litimie.
Lazima litimie.
Sisi ni Waswahili.
Safi sana.
Tuna disco zetu ndio hizi. Mume wako atakutoa lini disco? Disco ndio hii. Yaani kama mume hajakutoa disco, disco ndio hii, njoo jitoe mwenyewe disco.
Yaani ukikosa leo utajilaumu. Kwa hiyo sasa huko ndani kuna surprise kibao. Kuna
kama zote. Vigoma, Waswahili, vigoma kama pale vinapashwa. Familia yangu ishatoka hapo kutoka Buza, watu mchanganyiko, wasanii wangu kama wote. Yaani leo mambo ni moto.
Kwa ambaye yuko nyumbani atajiuza labda kiingilio hapo na ingiaje ingiaje, utaratibu unakuwaje?
Kiingilio ni shilingi 10,000 mlangoni, kuna kijola pia 10,000. Lakini kikubwa zaidi burudani ni kubwa kuliko hiyo 10,000 uliotoa. Ehe, na hujachelewa, naomba uje sasa hivi Lela Bar, sisi tunafagia uwanja.
Una enjoy.
Uwanja ukishafagia sasa, wewe unafagia uwanja inabidi uje sasa kuhutubia uwanja. Yaani sisi tunawafagiaji, ila wewe ndio uje hapa unasubiriwa. Ukishafagia uwanja uje kufanya yako.
Jamani, hii ni fagia uwanja tu, shamla shamla. Mambo yote ndani Lela Bar. Au sio?
Kama kawaida.
Kama kawaida Waswahili hatuna jambo dogo.
Jamani, kumbuka Lela Bar kuna kuku wenye baba wenye mama. Hakuna mibroiler.
Hakuna yatima huko.
Hakuna yatima.
Basi mimi nikwambie tu huyo ndo Siwa Kikala, mama shughuli. Shamla shamla ndo zimeanza hivyo. Tuko Lela Bar Kigamboni. Waswahili wote tuko huku.
Pambe tu.
Tuko lele lele. Sio shida zetu.
Hatupoi, hatuboi. Tuboi kwa sababu gani?
Kwa hiyo kama
Ukisikia kichwa kinauma kunywa Panado.
Alafu njoo Lela Bar.
Kuna mafua amecharuka. Yaani kuna mafua sasa hivi amecharuka. Kwa hiyo mafua yakikucharukia, tia Panado njoo. Vile vibomu vya kipindi kile vinaleta mafua. Ila tia Panado njoo. Kama kawaida.
Kama kawaida, kama dawa.
Leo. Yaani punda afa mzigo ufike leo.
Basi mimi nikwambie hilo ndo la vibe la Waswahili kutokea hapa Lela Bar kama bango linavyojieleza. Timu Kombolela watakuwa hapa. Njoo hapo ulipo sasa hivi, una umri wa kufikisha watoto hata watatu. Hujawahi kumwona Siwa Kikala. Yuko ndani ya Kigamboni, yuko ndani ya Lela Bar. Umeng'oa meno sasa hivi, una mapengo, una magego anasema. Hujawahi kumwona Dulla Makabila. Yuko leo ndani ya Lela Bar.
Barobaro.
Live bila chenga. Barobaro yupo ndani ya mjengo.
Chezesha
Hebu njoo sasa hivi. Mama wa taarabu.
Jamani, Stella Thomas ile nashindwa hata kudanganya.
Jamani, fanya kusogeza ndani ya Lela Bar.
Mambo ni mvuje, jamani.
Mambo ni mvuje. Usiku.